Wanawake wa pwani ni bure kabisa.
Mwanamke mpwani ndio mwanamke haswa ambaye amesifiwa ndani ya Qur'ani, amesifiwa kila mahali.
Sasa.
Na mwanamke mpwani kama mimi nilivyofunzwa Bi Msafwari, mwanamke kwa mwanamume mambo yake matatu. Kumwangalia mume ukamshika vizuri ni mambo matatu. Uangalie tumbo lake, yani chakula hapo paliposema papweza, shaona. Uangalie mavazi yake, lazima mume awe unamvalisha vizuri, unaangalia nguo zake ziko safi, yani akitoka kwa watu ametekata, yani ni mwanamume ambaye ametosha. Kisha uangalie mapenzi yake. Na sisi kwa mapenzi usiulize, manake watu wajua kulea wala
Lakini kuna dhana kwamba mwalea, lakini mwalea wa nje. Mkiolewa na wapwani wenzenu mmewazoea. Hilo ndio tatizo, kwamba ni wazuri kweli, lakini kwa watu wa nje. Hawa hapa mpoa tu kila siku washazoeana ni.
Naam. Hapana. Kwanza mwanamke mpwani, na wengi hasa sisi tumeelekezwa katika dini. Na mimi nashukuru mume wangu, mimi nimekaa naye miaka 30 sasa. Sijui wewe umefika wapi Rashid na Lulu. Mwenyezi Mungu azidi kuwaweka. Na kuweka mume ni kufuata kwa yale maamrisho ya dini, kisha mapenzi na maelewano yawe ndani ya nyumba. Mkielewana, ikiwa mwanamke wewe siku zote utakuwa chini, tunaambiwa rijalu kawamuna ala nisaa. Wewe mwanamke siku zote uwe sauti yako itakuwa chini kwa mume wako. Hata kama umekosea mwambie bebi nakusikia, lakini baadaye mwambie bebi pale mimi sikuwa na makosa. Tena wajua utasemea wapi? Utaulizia kule baada ya shughuli, ushampa amekula ameshiba, ushampa mambo yake ashamaliza, ushakoga ndo wakaa, manake usilale na janaba.
Sasa. Mashallah.
Ushakaa ndo amwambia bebi pale sikukosea, nisamee lakini sikukosea. Basi pale mwenyewe atarudi nyuma.
Sasa.
Mwanamke kupendwa, sauti yako mwenyewe, mahaba lazima ujue kumwekea mume wako. Mweke hapa kwa pani, si kwa dawa, kwa mdomo mzuri, mambo mazuri na mambo yake mapenzi. Naam.